Ehe, mwenyekiti, hivi matatizo yanayotokea hapa kijijini kwetu unayajua kweli? Maana kwa macho yangu mawili nimeshashuhudia watu wamekufa. Eh? Hivi labda unaweza ukajua tatizo ni nini linalosababisha mpaka haya yote yanatokea?
Kwa kweli hata mimi katika halmashauri yangu ya kichwa, hicho ndio kitu ambacho kinaniumiza kichwa sana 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 sana. Maana mpaka sasa hivi nashindwa kupata majibu yaliyokuwa sahihi juu ya matatizo yanayotokea katika kijiji chetu. Imekuwa vizuri kufika kwako wewe hapa tujadili vipi tunaweza tukasaidiana kufanikisha ili ambalo linalojitokeza katika kijiji chetu. Sijui umeelewa vizuri.
Sasa mwenyekiti, wewe ukishasema kama hujui la kufanya, haya mambo yanakuchanganya kichwa, yaani hapo hata mimi sasa nachanganyikiwa pia, na pia tutazidi hata kuwachanganya pia wanakijiji wenzetu. Ikiwa wewe ndio serikali ambaye ndio mtatuzi wa haya matatizo, na sisi linapotokea tatizo lote hapa kijijini lazima tuje kwako wewe. Sasa wewe leo unaposema uelewi, unachanganyikiwa, haya sisi wanakijiji tunafanyaje kwa hili?
Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Hakuna serikali bila raia na hakuna raia bila serikali. Sisi sote tunategemeana. Sijui umeelewa vizuri.
Ndio.
Na kama tunategemeana, inapotokea tatizo lazima tuonyeshe ushirikiano kati ya serikali na raia. Sasa ujio wako hapa, wewe ni raia mwema na ni raia muhimu katika kijiji changu. Sawa sawa.
Ndio.
Kwa hiyo ninachokuomba, kama una wazo lolote linaweza likatusababishia kuepuka na hili jambo ambalo limekuja kutokea, ni bora uniambie, ikiwezekana na mimi nichanganye sasa katika halmashauri yangu ya kichwa, nipate jibu lililokuwa sahihi na kusikiliza wewe.
Kwa kweli hapo pagumu.
Ndio.
Yaani hapo hata mimi mwenyewe pia nashindwa hata nifanyeje. Ila sasa inabidi tu wewe ukiwa kama mwenyekiti, kwa sababu mwenzangu wewe ndo huenda kidogo mambo unayajua, kwa sababu mpaka tumekuchagua wanakijiji, tumekuchagua kwa wewe mwenyekiti, ujue si kazi ndogo. Watu wamejua wewe ufahamu wako ni mkubwa sana wa kuweza kutatua mambo yatakayokutukuta hapa wanakijiji, unaona. Kwa hiyo sasa mimi hapo kiukweli, mimi kama mimi, na ndio maana nikakimbilia kwako.
Sawa. Mimi kuna kitu nimekipata sasa hivi. Najua raia watakasirika. Najua raia hawatoniamini kwenye hili mtakalokuwa nimelifanya. Lakini nafanya hivi lengo katika kunusuru maisha ya watu wengine.
Ni kweli.
Sijui umeelewa vizuri.
Ni kweli.
Sasa basi, mimi kwa haraka haraka majibu yangu ninayapata hapa katika halmashauri yangu ya kichwa ni kwamba kile kisima napiga marufuku kuanzia leo, hakuna kwenda kuchota maji raia yoyote katika kijiji hiki, iwe mwanzo na mwisho.
Ndiyo.
Na kile kisima, hilo ndio chanzo cha tatizo la kupoteza raia wangu. Hapo ndo tutaepukanika na hili swala hili, la sivyo kila atakayechota maji pale atakufa. Lakini kumbe tatizo ni kile kisima. Kwa hiyo ni bora tu tupige marufuku kile kisima kisichotwe, na atakayechota akijulikana, hatua kali za kisheria zichukuliwe.
Kwa hiyo hayo mimi ndo ninayajua, sina zaidi ya hapo. Na ndio maana mpaka mwenyekiti alichukua jukumu la kuzuia mwanakijiji yeyote asiende kuchota maji katika kile kisima. Umeelewa sasa mdogo wangu?
Kusema kweli nimeelewa, ila bado sijapata majibu ambayo yananitosheleza. Nahitaji kujua mule kwenye kisima ndani kuna nini mpaka inapelekea mwenyekiti awakataza wanakijiji kuchota maji ndani ya mule kwenye kisima. Natamani kujua.
Kama nilivyokuambia, na Kwa ushauri wangu na kuomba au na kuombeni, msisubutu kusogelea kwenye kile kisima, aidha kwenda kuchota maji au kukichungulia, kwa sababu endapo utakapoyagundua matatizo yaliyopo katika kile kisima, basi utakuwa tayari umeshakufa.
Sasa nimekuelewa. Hivi hakuna mtu ambaye anafahamu kuhusu kile kisima?
Naweza nikasema yupo, japo sijui na yeye pia anajua nini zaidi yangu mimi, lakini naweza nikasema yupo. Huyo mtu si mzee na wala si kijana, huwa anapenda sana kutembea na mfuko akiwa ameshika mkononi na mkongojo. Kwa hiyo huyo ndo atakayekupa majibu ya maswali yako yote unayoyauliza hapa.
Mimi mtu bora kama namfahamu.
Unamfahamu vipi na umekutana naye wapi?
Dada, ile siku tuenda kuchota maji, baada ya kuingia tu ndani, mimi nikafanya kama naenda chooni, lakini kusema kweli nilinyata na kukimbilia kisimani. Baada ya kufika pale kisimani, nilitaka kuangalia mle ndani ya kisima kuna nini. Ndio huyo mzee akanishtua na kunifukuza niondoke pale kwenye kile kisima. Na leo dada, nilivyoenda dukani nimekutana naye huyo baba njiani na akanipiga marufuku ukisogelea tena kile kisima, na akaniambia endapo nitakisogelea kile kisima basi nitakufa.
Sasa basi, huyo uliyekutana naye na aliyekupigia marufuku, aliyekufukuza hapo kisimani, huyo ndo mwenye majibu ya maswali yako yote unayoyauliza. Ukimfata huyo utajua kila kitu kuhusu kile kisima.
Basi sawa, si ngoja tutoke.
Kwa hiyo alikuwa ndio hayo tu, hamna mengine, labda hata kijizawadi kwenda mmeniletea wanangu, mama hiki eh.
Sisi tulikuja kwa hayo tu. Tulikuja kwa hayo, hamna kingine, hamna tatizo lingine.
Jiji ua lenye manukato, ua lisilo kifani, limechanua rashani, ua letu la walidi. Ua lenye manukato, ua lisilo kifani, limechanua rashani, bwana, ua letu la walidi. Haya, ua lenye manukato, ua lisilo kifani, limechanua rashani, ua letu la walidi. Ua lenye manukato, ua lisilo. Karibuni sana.
Asante.
Mnapita au lengo mwifike hapa?
Tulikuwa tunakuja hapa kwako.
Karibuni mkae.
Shida yetu ndo ile ile. Huyu mdogo wangu bado anadadisi kuhusu kile kisima, anataka kufahamu ni nini kilichoko ndani ya kisima au ni kwa nini mwenyekiti alizuia wananchi wake wasiende kuteka maji pale. Kuna mtu alituelekeza kwa mama mmoja tukaenda, lakini majibu yakawa hajaridhika nayo huyu dada huyo. Mama huyo akatuambia kuna mbaba, mkienda mtapata majibu sahihi. Sasa tukasema tufike hapa umuelezee kile unachokijua kwa undani zaidi.
Huyu mdogo wako ni mtafiti eh? Eti wewe ni mtafiti eh?